Captain, karibu. Zungumza kwanza kwa niaba ya wachezaji alafu baadaye tutazungumza kuhusu hali yako pia. Karibu.
Nadhani hali yangu atakuwa mzungumzaji wa hali yangu ni daktari.
Jitahidi, jitahidi.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa wakati mwingine kukutana mahali hapa, lakini kubwa ni kwamba kwa niaba ya wachezaji ni kwamba tumejiandaa vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo, na ni matarajio yetu kufanya vizuri zaidi kuliko mchezo uliopita, kwa sababu tunaamini kwamba tulikuwa tuna matarajio makubwa zaidi, lakini mchezo uliopita haukuwa vile kama tulitarajia. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na tumejiandaa kufanya vizuri zaidi kuliko mchezo uliopita, kwamba tumewaona wapinzani wetu Somalia namna ambavyo walivyocheza na namna walivyoweza kujilinda vizuri, na kama mwalimu alivyosema kwamba ameiandaa timu kwa ajili ya kuona namna gani tunaweza tukashambulia zaidi, na papo hapo kuangalia namna gani tunaweza tukalinda ili tusiweze kuruhusu goli. Kwa hiyo kwa namna hiyo kwamba mchezo wa kesho utatufanya twende tukashambulie ili tuweze kuona namna gani tunapata matokeo mazuri zaidi kuliko yale ambayo tuliyapata kwenye ardhi yetu ya nyumbani. Asante.
Maswali? Maswali kwa Aishi?
Mimi nina swali moja. Umezungumzia kwamba mchezo uliopita japokuwa tulipata ushindi wa goli 1-2, lakini ulikuwa sio mchezo mzuri. Lakini haya ndio maneno ambayo ya mara kwa mara makapteni na hata makocha huwa wanatumia hii lugha kwamba tutajitahidi, tutajitahidi, tutajitahidi. Lakini kwa upande wa kwetu sisi kama mashabiki nje huwa wanavunjika nguvu na timu ya taifa. Na ndio maana hata sasa ukiangalia mashabiki wanakuwa sio wengi pale. Umejifunza kitu gani katika hili swala?
Yes, ni kwamba kama mara zote inavyokuwa kwamba kitu ambacho kama wachezaji tuna focus sana na performance, kwamba tunajitahidi kuona tuna sio Kiswahili nikaja performance yani huwa tunajiandaa kucheza vizuri. Tunajiandaa kucheza vizuri na kufanya vile ambavyo mwalimu ametuelekeza, lakini changamoto inayokuja kwenye matokeo kwamba sisi tunajiandaa kuonyesha performance nzuri, lakini matokeo inategemea na wapinzani wetu na wao wamejiandaa vipi kuhusiana na sisi, na ndio muda mara zote ndio inakuwa changamoto hapo. Sisi tukajiandaa vizuri na tukaenda kwenye mchezo tukacheza vizuri kuhakikisha tunapata matokeo chanya, lakini kwa the way ambavyo wapinzani wanajiandaa pia ina depend na sisi namna gani tunaweza tukapata hayo matokeo. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kuwaambia Watanzania kwamba waendelee kusupport, na malengo yetu sisi ni kuweza kuwafurahisha wao, na malengo yetu sisi ni kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mambo mengine yanakuja kutegemea na mpinzani namna gani yamejiandaa, kwamba sisi kwa upande wetu tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunapata matokeo chanya na tunapata matokeo bora zaidi kuliko yale ambayo tumeyapata mchezo uliopita. Kwa hiyo wataendelea kutuombea na tuendelee kushirikiana pamoja, wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kusupport na kushangilia timu yao.
Swali lingine? Swali lingine?
Upande wa hali yako,
Uliza swali sasa.
upande wa hali yako, maendeleo yako.
Yeah, maendeleo yangu mimi naendelea vizuri, lakini kama nilivyosema, nilimwambia hapa, nadhani daktari angeweza kuzungumza vizuri na kwa upana zaidi, kwa sababu unajua mambo ya injury yetu haya, kuna mambo ya Kiingereza mengi, alafu mimi nilikuwa nashindwa kidogo kuzungumza. Maana utaambiwa hamstring sio imefanyaje, kwa hiyo Kiingereza kingi sasa sije kawa tabu kidogo baadaye.
Swali la mwisho.
Thank you.
Swali la mwisho. Sawa, asanteni. Have a good luck, coach.
Thank you very much. Have a nice day and hope to see you at Mkapa Stadium. Thank you.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.